Halo, usichanganye dini na siasa wewe. Anyway nakutania. Lakini of course hizi ndizo nyakati sasa ambazo hizo kauli zitaanza kupita pita. Kauli kama hii zitaanza kupita pita sasa kwenye majukwaa. Oh, msichanganye dini na siasa, oh, msichanganye dini na siasa, oh, msichanganye dini na siasa. Vitu vya namna hiyo. Sawa. Nitaka kuzungumza kitu, sio hayo tu. Kwamba hawa wakoloni bwana, wakoloni walifanikiwa kueneza dini. Sio kwamba walileta dini. Tofautisha kueneza na kuleta. Wakoloni hawakuleta dini Afrika. Dini tulikuwa nayo. Tulikuwa nayo dini wa Afrika. Wao walieneza dini. Sasa mojawapo ya kitu kilichowasaidia kueneza dini kwetu Afrika, mojawapo ya kitu ambacho kiliwasaidia sana kueneza dini ni pamoja na Biblia alafu na Qur'an. Yaani kwa lugha nyingine vitabu vya dini. Vitabu vya dini viliwasaidia kueneza ukoloni Afrika. Utajiuliza viliwasaidiaje? Inawezekana utakuwa umesahau sahau kidogo historia na nini. Haina shida, huenda muda ni mwingi, ni mrefu tangu umetoka kwenye masomo hayo. Lakini utakumbuka tu, utakumbusha, unakumbushana polepole ili uone madhara ya dini, madhara ya dini kwa ngozi nyeusi, kwa Mwafrika. Kuna madhara mazuri na kuna madhara mengine ambayo basi. Kwa hiyo dini ziliwasaidia sana hawa watu, wa misionari ziliwasaidia. Maandiko matakatifu katika Biblia sasa yanasema kwamba neno huua, lakini hilo hilo neno linahuisha. Naona kwamba neno la Mungu mtu anaweza kajikwaa kwaro, mtu anaweza kapotea kwaro. Yaani mtu anaweza kapotea kupitia kwenye neno la Mungu, kapotea yani akaelewa ndivyo sivyo, akatafsiri ndivyo sivyo, akapokea mapokeo ambavyo sio. Wengi tulipokea hivyo, wengi tulipokea hivyo, wengi nasema wengi kwa sababu inawezekana wewe ni hivyo hivyo bado. Hivyo hivyo kivipi? Nitajaribisha kusema hivi ambavyo tulivipokea. Okay, labda niseme sasa hivi. Kwa mfano, hiyo kauli ambayo nimeanza nayo kwa kutania kwamba msichanganye dini na siasa. Changanye dini na siasa. Hiyo ni kauli ambayo ni inatoka kwenye colonial rule mentality. Colonial rule mentality. Hiyo kitu bado tunayo, bado ipo katika jamii zetu. Wao waliitumia dini ili iwarahisishie kupenetrate, kupenya katika jamii za Kiafrika, katika bara la Kiafrika kwa wepesi. Walijua kwamba Mwafrika of course ana dini yake ambayo wao walisema ni primitive, yani dini ya local, dini za kienyeji sana. Sawa. Poa. Kwa hiyo walijaribisha kupenetrate dini, lakini wakijua kwamba hii dini itawasaidia wao kumhendo Mwafrika, kwa maana ya kwamba kupitia dini yako mafundisho ambayo waliyafundisha, waliyaagiza, waliyasema kwa mtazamo wa kimaslahi kwa mtazamo wa kimaslahi yao zaidi. Kwa mtazamo wa kimaslahi yao zaidi. Nikupe mfano kwenye maandiko matakatifu, kitabu cha Wakristo sasa Biblia, kuna andiko linasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, mengine yote mtazidishiwa. Naona andiko la namna hiyo, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, mengine yote mtazidishiwa. Andiko la namna hiyo walitumia sana vizuri, walitumia vizuri sana wa jamaa. Walitumia vizuri sana wa jamaa kwa ajili ya maslahi yao. Kwa hiyo wangekuja katika Mwafrika, wanagundua mahala fulani kuna madini, kwenye ardhi fulani kuna madini, mahala fulani labda kuna gesi hivi, kuna rasilimali nzuri, ardhi inalipa, iko hivi na hivi. Basi kwa kutumia Biblia sasa, sorry, kwa kutumia Biblia atakushawishi kutumia andiko hilo, atakufundisha mpaka utajiona hii ardhi kumbe sina faida nayo. Utajiona kwamba hii ardhi kumbe sina faida nayo kabisa, kumbe sina faida nayo kabisa. Kumbe yeye huyo mtu ardhi ameshaiona kwamba hii ardhi inanifaa, ina rutuba, inanifaa. Kwa hiyo kutokana na ignorant ya Mwafrika na dini zao walizokuwa nazo hizo primitive, na sasa ameongezea dini ya ngozi nyeupe. Unajua tena Mwafrika alivyokuwa anamuona mzungu, oh, hata leo hii bado, au ni Mwafrika msomi au hajasoma, lakini ukimwona mzungu basi akili yote inayeyuka. Kumbe jamaa mwenyewe huyu unayemuona mpaka ukaogopa, kumbe naye ni mjinga tu miongoni mwa wajinga wengine. Naona nimetumia neno mjinga, sijatukana. Ningesema mpumbavu ndo ningekuwa nimetukana, lakini mjinga si mjinga tu, mtu anaweza kawa mjinga mtu yeyote yule. Kwa hiyo wangeweza kutumia maandiko ya namna hiyo wakafanya mambo yao. Kimsingi ndivyo walivyofanya. Kwa hiyo ardhi yako utatukia unatoa. Waliweza kugawa bara la Afrika, wakagawana kama walivyotaka, wakachukua rasilimali za Afrika, mali za Afrika, nyara za Afrika, mifugo na kadhalika, kapeleka na mpaka leo. Lakini Mwafrika anaambiwa kwamba no, no, hivi havina faida, hivi tutaviacha, hivi tutaviacha, vya dunia tutaviacha, vya dunia tutaviacha, tutaviacha vya dunia, hizi mali tutaziacha, ardhi zote tutaziacha, hizi nyumba nzuri tutaziacha, tajiri tutauacha, uachana nao. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, mengine yote mtazidishiwa. Sasa najaribisha kusema lugha ya najaribisha kuigiza sasa wamisionari wako wanasema, unajua walikuwa hawajui Kiswahili, wanaongea ongea cha hivyo hivyo. Kwa hiyo ngozi nyeusi anaacha mali, anaacha ardhi, anaacha hivyo hivyo. Naona? Kwa hiyo mkoloni alipata wepesi sana kuiba, kuhodhi, kuchukua, kumiliki mali za ngozi nyeusi kivyepesi, kutumia nini? Kutumia dini. Sitaki kwenda sana kihistoria, unakumbuka sana dini ilivyotumika vizuri, unakumbuka dini walivyoitumia vizuri katika kutimiza azma zao. Rejea kwenye historia. Kuligawa bara Afrika na vyote hivyo, na rejea huko. Kwa dini ilikuwa ni mojawapo ya silaha walioitumia hao wakoloni. Ndiyo, kuna mambo ambayo waliya Waliboresha katika dini ya Mwafrika, ndio baadhi fulani, kama mengine waliyatumia katika wizi. Naona nimekwambia ni kwamba Mwafrika alikuwa na dini yake. Ngozi nyeusi tulikuwa na dini zetu. Okay, majina yanaweza kutofautiana tulivyokuwa tunamuita Mungu. Yaani namaanisha Mwafrika alivyokuwa anamtamka Mungu, anamuita Mungu kwa majina mengi, kwa majina mengi kulingana na ignorant aliyokuwa nayo kwa majina, lakini walimaanisha Mungu huyo huyo wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Naona? Na katika kila kabila kuna jinsi walivyomuita Mungu, kuna jinsi walivyomtambua Mungu, kuna jinsi walivyomfahamu Mungu, kuna jinsi walivyokuwa na majina mbalimbali ya Mungu. Mungu ambaye exactly walimaanisha Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, ila walimuita katika mfumo wa majina mbalimbali kulingana na elimu zao. Naona? Lakini walimaanisha Mungu yule yule. Walimwabudu Mungu katika mifumo ya kiwakati ule, lakini kimsingi walimwabudu Mungu yule yule. Walitumia vitu fulani fulani hivi na hivi, vitu fulani fulani ambavyo leo hii tunasema hapana, ni mapepo. Unaona? Lakini kimsingi wao walimaanisha Mungu yule yule wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Na ndio maana ukirejea narudia, ukirejea kwenye makabila mbalimbali kuna jinsi waliomtamka Mungu. Hao walimtamka hivi, hao walimtamka hivi. Unaona? Hao walimtamka hivi, hao walimuita hivi, walimuita hivi, lakini wote wakimaanisha Mungu mmoja. Kwa hiyo mkoloni alipokuja akayaona hayo kama ni mambo ambayo ni ya kiloko zaidi, akaongezea mambo mengine ambayo mengine yalikuwa mazuri, mengine yalikuwa ni changamoto tupu. Nasema changamoto tupu kwa sababu pia tunakumbuka kwamba Biblia hizi tunazotumia hizi tunakumbuka kwamba zimepitia kwenye michakato mingi mingi, michakato mingi mingi. Ushawahi kujiuliza kwa mfano Biblia inaitwa The King James Version. The King James Version, KJV Bible Version. Kwa nini waliweka King James? Kwa nini waliweka neno King James? Kirudi katika historia utafuatilia utaelewa. Kwa hiyo hao watu pia hao hiyo familia hiyo, hiyo generation hiyo ya King James, kuna jinsi pia walivyochafua chafua. Utasema walifyatua, wali print Biblia na nini, lakini kuna jinsi pia walivyochafua chafua. Yaani hizi Biblia kuna jinsi zilivyochafuliwa chafuliwa. Kuna jinsi zilivyochafuliwa chafuliwa, maandiko mengine wakaondoa. Unaona? Si sasa si Mwafrika alikuwa haja wala teknolojia hiyo hana. Naona? Kwa hiyo kuna jinsi walivyochafua chafua. Hizi Biblia pia tunapokuwa tunazisoma inahitaji uwe na akili ya kutosha. Ili ujue kwamba hili neno limekakaaje hapa, aliandika nani kwa makusudi gani? Na tunajua kwamba kwenye Biblia pia sio maneno yote ni ya Mungu. Sio wewe unayajua wewe. Kwenye Biblia kuna maneno ya mwanadamu kama mwanadamu. Kuna maneno ya shetani aliyoyasema. Kuna maneno ya Mungu aliyoyasema. Kuna maneno ya mataifa waliokuwa wanayasema. Si unajua? Sasa kama una elimu hiyo, sio kaanza ubishi ubishi. Naona? Kwa hiyo anyway, huko tusiingie sana. Anyway. Kwa hiyo hizi Biblia wao, sasa turudi kwenye mada ya wakoloni. Nikipata muda labda siku nyingine nitakuja kuzungumzia habari za Biblia hizi. Biblia ya vitabu 66 na Biblia hizi za vitabu 88. Kuna Biblia zinaitwa the Apocrypha Bible. Naona? Lakini kuna Biblia zingine ambazo ni za Ethiopian Bible. No? Amharic Bible. Za Kiethiopia zile. Unajua the Amharic language, lugha ya Kiamharic ni lugha ya kizamani sana, yani ni lugha ya kwanza iliyotumika kutafsiri Biblia ya Ethiopia hawa. Kwa hizo Biblia nyingi nyingi zina vitabu 88 za Kiethiopia na hizi za Kiapocrypha. Sasa siku nyingine tutazungumzia hayo anyway, ili nikwambie tofauti ya Biblia zetu hizi za vitabu 66 na tofauti ya hizo Biblia za ninazosema hizo zingine. Lakini issue yangu kwa leo ni nini? Kwamba mentality ya wakoloni, ya kikoloni, kwamba kutumia Biblia, kutumia maandiko ya Mungu kuwaibia watu mpaka leo ipo, kuwaibia Waafrika mpaka leo ipo, haikuisha. Na ndio maana nimesema kwa hilo neno la mwanzo nimesema kwa kumaanisha. Na ndio maana sasa watu wanasema hivyo.
Usichanganye dini na siasa, usitumie hivi na hivi. Lakini unajiuliza, yeye anasema usichanganye dini na siasa. Kesho anakuja ananiambia, jamani, jamani, tunaomba kura. Tunaomba kura. Naona? Sasa najiuliza, sasa nitapigaje kura kama siwezi kujua habari za siasa? Nitapigaje kura? Watu nawaongoza watapigaje kura kama hawezi kujua habari za siasa? Na nani awaambie mimi kiongozi wao, I have to tell them. Mimi kiongozi wao lazima niwaambie, niwaelekeze, niwashauri. Naona? Sasa hizo mentality, haya mawazo ambayo sio mazuri ya kuogopesha watu, msichanganye, msichanganye, ndio nayo yasema hayo ni colonial mentality. Ni colonial mentality. Ni mawazo ya kikoloni waliokuwa wanayatumia kuwaibia Waafrika kupitia nini? Dini. Kupitia dini. Nacheke? Kupitia dini. Na nyakati hizi bado iko hivyo hivyo. Bado iko hivyo hivyo. Naona? Bado iko hivyo hivyo. Lakini mimi najua watu wanajua, na watu wanaelewa, na watu wanajua kwamba wanachokifanya wanakielewa kwamba tunawazuia, tunatangaza hivi wasifanye hivi, lakini kimsingi ni haki yao kujua habari za nini? Za upande mwingine wa kisiasa. Naona? Na mtu akasema, mbona mnahubiri siasa makanisani? Hapana. Hapana. Kwa sababu tunawaongoza, tunawaelekeza, tunawachunga. Ndio hao wapiga kura, ndio hao ambao watakuingiza kwenye kiti. Watamuingiza mtu kwenye kiti. Unaona? Lakini pia Bible au Qur'ani ni maisha. Unaona? Biblia inatufundisha maisha. Qur'ani imejaa pia uongozi. Uongozi, utawala. Unaona? Sipendi kutumia neno siasa. Nikisema siasa mtu ataelewa vibaya. Lakini niseme uongozi. Lakini pia hali kadhalika Biblia pia na yenyewe imejaa habari za uongozi na utawala na kuelekeza watu. Naona? Nikisema hivyo nadhani utakuwa umenielewa. Kwa hiyo kwa vile uongozi umo katika Qur'an, umo katika Biblia, ni muhimu sana pia watu wa Biblia, watu wa Qur'an pia wakajua kinachoendelea kwa habari za nini? Za siasa. Sasa tusije tukarudi kwenye colonial mentality. Colonial mentality kwamba hapana, mnachanganya siasa, msichanganye. Unaona? Nyakati kama hizi tulizomo, hizo sentensi tutazisikia sana. Nyakati kama hizi tulizomo, namaanisha kwa Tanzania sasa. Hizo sentensi tutafanya nini? Kwa Tanzania kwa maana ya kwamba tuko kwenye tunakaribia kampeni za uchaguzi wa rais na wabunge na kadhalika. Sasa hizo sentensi zitapita sana sana, zitapita sana sana. Viongozi wa dini watakemewa. Watakemewa, oh, ingilia siasa, oh, mnafanya hivi, oh, mnafanya hivi. Lakini hao hao wanaokemea ndio wanaowaomba kura viongozi wa dini na naona? Kwa hiyo hizo ni mentality ambazo sio sawa. Ambazo sio sawa. Sasa kutokana na hayo sasa nihitimishe. Kutokana na hizo mentality, kutokana na hizo fikra za kikoloni, watu wa dini waliathirika. Watu wa dini walifanya nini? Waliathirika. Yaani hizo mentality ziliwaathiri watu wa dini sana. Kweli mpaka leo hii kuna watu ambao wanasema, we usilete siasa. Oh we hivi usiviseme ni vya siasa. Oh we sasa siasa siasa. Oh wewe sisi tufanye kuwaombea tu, unajua tuombe tu. Naona ni zile nini mentality ninazokuambia. Zile mentality ninazokuambia. Naona? Na nyakati hizi sasa tutaziona sana hizo mentality, hayo mawazo, hizo fikra za namna hiyo tutaziona sana, tutazishuhudia sana, tutasikia sana. Naona? Lakini nachoweza kusema sasa nihitimishe. Kama kiongozi wa dini, wewe kama kiongozi wa dini, hebu yajue pia haya, yajue kwamba una nafasi yako. Usiwe, yani nisemeje? Kuna hatari kwamba ukiwa yani usiwe mwanasiasa, labda niseme hivyo, niseme hivyo. Usiwe mwanasiasa. So ukiwa mwanasiasa moja kwa moja pia Wewe kama kiongozi wa watu utawagawa watu. Hiyo ni pointi ya msingi nadhani. Usiwe mwanasiasa anyway. Usiwe mwanasiasa kwamba unaonekana strictly moja kwa moja huko upande huu. Utawagawa watu. Ila tunachokifanya, unamaanisha utawagawa watu tunaowaongoza. Tunachokifanya au utakachokifanya, weka mafundisho wazi. Sasa watu wenyewe watapima, wataangamua, wataelewa, huyu aende huku, huyu aende huku. Hilo sio jambo lako. Hiyo sio kazi yako. Lakini mafundisho yetu yanapaswa kuwa wazi. Unaona? Paswa kuwa wazi. Wazi kwa maana gani? Kufundisha, kuelekeza kulingana kwa mujibu wa vitabu, Qur'an au Biblia. Unaona? Kuelekeza na watu kuwafunulia na kuwaelekeza vizuri, yani niseme hivyo. Unaona? Na kuna kauli kwenye Biblia, maandiko, kwenye vitabu kwamba iheshimuni kila mamlaka. Iheshimuni kila mamlaka. Yaani maneno hayo, kauli hizo za Kibiblia za kwenye Qur'an na nini, hao watu nakwambia wakoloni walitumia vizuri sana. Yaani hizo kauli walizitumia vizuri sana ili kufanya mambo yao. Iheshimuni kila mamlaka Bwana, maana hakuna mamlaka ambayo haitoki kwa nani? Kwa Bwana. Maana iheshimuni kila mamlaka Bwana, maana hakuna mamlaka ambayo haitoki kwa nani? Kwa Bwana. Lakini hiyo mamlaka ambayo mnasema iheshimuni, inaingiza vitu fulani fulani katika nchi, katika taifa na vitu vya namna hiyo. Naona? Lakini mnadai imetoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo colonial mentality, mawazo ya kikoloni bado tunayo ya kufikiri hivyo. Kufikiri hivyo kwamba kila mamlaka, oh, awe amechanganyikiwa, au hajachanganyikiwa, awe ana akili timamu au hana akili timamu, awe hivi na hivi, oh, maadamu ni kiongozi, ni mamlaka kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Hiyo sio sawa. Hiyo sio sawa. Ila tuna watu wanasema ni sawa kwa sababu ya hiyo colonial mentality walioitumia ili waweze kumuibia nini? Kumtawala nini? Kumhendo nini? Mwafrika. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Naishia hapa kwa leo. Ni kuombe tu, tuombee taifa letu la Tanzania. Tuombee taifa letu la Tanzania, Mama Tanzania, liendelee kuwa na amani na utulivu na mshikamano. Na yeyote mwenye viashiria vya kuchafua amani, yeyote, kauli yoyote yenye viashiria vya kuchafua amani, bila kujali imetoka upande upi, wa Tanzania tuikatae wazi wazi. Tuache ule uchawa. Watu wanasema uchawa. Uchawa, uchawa acheni. Uchawa, uchawa uache. Kushauri sio kutukana. Kushauri sio kutukana. Kama maneno yasema hapa, mimi nashauri. Sijatukana serikali, sijatukana kiongozi. Nashauri. Sasa mtu ambaye anaweza kusema ah, huyu amesema vibaya, wewe una changamoto zako tu. Na mtu anayekupenda na kushauri, si ndio? Mtu anayekupenda na kushauri. Mtu anayependa taifa lake anasema wazi. Mtu anayependa serikali yake anasema wazi. Anayekupenda na kushauri. Asiyekupenda anaacha. Okay, acha. Itakayokuwa potelea mbali. Nikutakie siku njema ya leo. Bishop Kandaguza hapa naongea. Asante. Mungu ibariki Tanzania. Amen.